Naam, yani swali kwamba mwanamke akiwa katika siku zake za hedhi, sheria ya Uislamu imemruhusu mwanamme kustareheka na mke wake huyo ambaye yuko katika siku zake za hedhi, lakini katika sehemu ambazo za kustareheka ni katika sehemu za kifua, katika mapaja yake na katika mwili wake wote, isipokuwa katika ile sehemu ambayo inatoka hedhi na sehemu ya ambayo ya haja kubwa imekatazwa moja kwa moja. Yani sehemu hizo zimekatazwa. Yani wakati ambapo hedhi inatoka, mwanamume amekatazwa asije akaingiza sehemu yake ya siri katika sehemu ile, wala sawa ikiwa mwanamke yuko katika hedhi au yuko katika tohara, katika sehemu yake haja kubwa mwanamume amekatazwa moja kwa moja, sawa ikiwa yuko katika hedhi au hayuko katika hedhi. Lakini sehemu zilizobakia za mwili wake ni jambo ambalo lilokuwa ni halali mwanamume kustareheka nazo, sawa ikiwa katika nywele, sawa ikiwa katika kifua cha mwanamke, sawa ikiwa katika mapaja ya mwanamke, sawa ikiwa katika sehemu yoyote ile ambayo mume ataweza kustareheka na mke wake, basi ameruhusika katika sehemu hizo. Na haya nimeyazungumza ili maana yake watu wasije wakafahamu vibaya katika hizo sehemu nyinginezo ambazo kwa zimekatazwa, watu wakaenda katika sehemu hizo. Umefahamu? Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa mke wake anapoingia katika hedhi zile anamwambia ajifunge katika ile sehemu ambayo inatoka hedhi vizuri, akisha anastareheka na mwili wake wote ambao ulikuwa katika ile baki ya mwili wake ambao ulikuwa zipo zile sehemu. Kwa hiyo anastareheka nazo na anakidhi matamanio yake na anakuwa anatulizana. Na akawaambia watu, isna'u kulla shay illa nikah, fanyeni kila kitu isipokuwa nini? Isipokuwa lile tendo lenyewe lile la jimai, lile tundo halihusiki kufanyika kwa wakati ule. Kwa hiyo anaruhusika mtu kustareheka, lakini kustareheka huko sehemu mbili hizo mtu anatakana ajiepushe nazo, sehemu ya haja kubwa na sehemu ile ambayo ya haja ndogo, wakati kwamba yupo katika ada yake ya hedhi, haruhusiki yani mwanamume kuzigusa sehemu hizo, yani anaingiza sehemu yake ya siri. Naam, wallahu a'lam.